Msiba ulinikuta nikiwa barabarani. Jana tulikuwa mida usiku hivi kama kwenye saa 1 na Riyama Ali ndo alinipigia, mwigizaji alinipigia, nahisi alihisi labda najua kinachoendelea, lakini ukweli kama nilikuwa sijui chochote, naye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunijuza kama bwana ndugu yako bwana Pancho fariki, unajua Kwa ni kitu kigumu kidogo kukielewa na kwa sababu kwanza nilipata mshtuko kidogo barabarani, ilibidi nipaki gari, nilikuwa niko wife pembeni, sana alishtuka kujua, ila ilibidi tumwambie bwana, hebu njoo uendeshe.
Mwigizaji.
Baadaye nikamueleza kinachoendelea, yes. Nikampigia MB kumuuliza, akaniambia bwana yes, ndio hivyo bwana, ndio mpango wa Mungu. Oh. Yes.
Hebu tukumbushe mahusiano yako wewe na Pancho kwenye kazi na nje ya kazi.
Kiukweli Pancho kwanza nilikuwa sijaonana naye kwa muda mrefu sana, ila kuna time fulani tulikuwa tuko karibu sana katika mazingira ya kazi. Kwanza alikuwa ni kati ya watu ambao nilikuwa najaribu na appreciate sana uwezo wake. Alikuwa hata kwenye interview nyingi alikuwa anasema alikuwa ni mtu mwenye creativity kubwa sana, alikuwa na aina yake ya muziki, ana touch yake, ana muziki fulani, unajua. Kwa hiyo tulikuwa ni watu wa kuonana muda mwingine tukikutana kama hivyo katika mazingira yetu ya kazi. Kipindi kile nakumbuka kina Jux walikuwa wanafanya naye kazi kama wakacha, naye pia alitufanya tuwe karibu zaidi. Pia tukaja kugundua mimi na yeye tuna unani fulani ile ya kifamilia, kwa hiyo ikawa ni love fulani ambayo inaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndio maana yes, kwa hiyo kuna vitu vingine vilikuwa vinakuja unaona yes.
Turudi kwenye kwa uwezo wa marehemu katika kazi. Unahisi kwa fikra zako Pancho alikuwa ni ana uwezo kiasi gani katika kazi? Alikuwa na kitu gani ambacho ni cha kipekee ukiachilia maproducer wengine?
Alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Na hichi kitu nilikuwa na uwezo wa kumwambia yeye, nilikuwa na uwezo wa kusema mbele ya watu wengi sana. Though wengine kwa wanaweza wasielewe. Sasa hivi tunaangalia production. Production inapungua sana creativity. Producers wapo wamekuja, wapo, lakini kuna vitu wanavimiss. Unakuta mtu kama Pancho ukimwangalia ni mtu alikuwa na sound yake, ana touch yake. Leo hii kuna ngoma ukipigwa leo unashangaa ngoma kama ilipigwa jana, produce jana, ila ni mtu kwa muda mrefu amejaribu ku create his own sound, his own touch hivyo. Kwa hiyo alikuwa kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana katika production. Pancho, yes.
Katikati Pancho alionekana kama kidogo amepotea kwenye game. Unajua wewe kama alikuwa ni ndugu na mtu wako wa karibu, uliwahi kujua labda tatizo lilikuwa ni nini?
Unajua kila mtu anafanya kazi na nini, kuna time anafika labda let's say labda nahisi aliamua kupumzika kidogo na kuangalia namna nyingine na kwenda, sababu muziki una vitu vingi sana. Mimi nafanya production. Mimi kuna time nimekaa muda mrefu hadi mpaka sasa nimekuwa sina kazi nyingi on air, kwa sababu kuna vitu najaribu kuviangalia. Hamna kitu kizuri kwamba wewe una produce kila siku, lakini at the end of the day huna unachokipata. We produce, lakini wana benefit sana, unaona ni wasanii. Producer unamuona yuko pale pale, na ukimuuliza leo Pancho aliproduce ngoma alitoa watu wangapi, utapata list kubwa sana. Yeye unamweka katika nafasi gani? Kwa swala la kumuona kama alikuwa yuko kimya, nahisi kila mtu katika biashara yake kuna time anaamua kukaa na kuangalia nifanye nini, nije vipi. Yes, tulikuwa tunaona ana post kwa studio most of the time. Na District 99, kwa hiyo ni nahisi alikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa viko on the way. Ila ndio hivyo, unajua kila mtu ajui kesho yake ikoje. Yes.
Marehemu aliwahi kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika kwamba baadhi ya Watanzania, asilimia kubwa wa Watanzania wengi hawa appreciate talent yako unayoifanya mpaka watu kutoka nje ama ufariki ndio watu wengi watakusifu. Baada ya kifo kama hiki ambacho kimetokea, unaizungumziaje posti kama hiyo au unaitazama kwa sura gani?
Naweza nikawa naitazama katika namna nyingine. Unajua, sijui nikuelezeje, sisi tuna sorry kidogo.
Ni mtu ambaye alikuwa anajitabiria au alizungumza kwa uono tu au pole?
Unajua sisi tunafanya production, eh? Huwa mtu unafanya kitu, tunapenda production. Unapokuwa unafanya kitu na unaona kuna credit watu hawakupi, pia huwa inaumiza sana. Kuna watu wengine wanapewa credit lakini ukiangalia kitu wanachofanya ni hakuna. Alafu pia nahisi binadamu tumekuwa si watu wa Kukubali cha kwetu. Yaani tuko sana kwenye kukubali cha fulani, bwana fulani mkali, lakini kuna mtu uko naye daily huwezi kumwambia mkali. Wengine tunaogopa chuki na vitu vingine kama hivyo, kumbe ni kawaida tu. Mimi bado na uwezo kumpigia producer mwenzangu, kuna upcoming producers wengi sana, mimi huwa nawapigia, siogopi. Namwambia mzee, unafanya vizuri, unakuja vizuri, kaza. Kwa sababu unapomwambia vile, unajua ile una motivate yule mtu, anazidi kukua, anazidi kuweka hasira kwenye kitu anachokifanya. Lakini mpaka inafikia mtu anaona na anasema na anaandika, lazima tutushtuke. Even our artists tunaodeal nao huwa wanasahau, hakumbuki wewe ulikomtoa, hakumbuki time uliotumia, hakumbuki ulikesha, hakumbuki vitu vyote kama hivyo. So appreciation ni kitu kidogo sana. Ku recognize mchango wa mtu kwenye kazi yako, mbona ni swala dogo tu. Hakuna kikubwa watu wanahitaji. Pesa, hamna msanii atakupa pesa wewe ukaridhika katika nafsi yako, hakuna. Tu ile nani, watu wengi, producers wengi hawaipati. Yeye leo kaiandika, kesho naweza nikaandika mimi, naweza nikafa, lakini nitaimbwa, nitasema da, MANECKY alifanya hivi, aliproduce. Leo uko haya, hamna mtu anaona. Sana sana utasema yule hivi, yule hivi. Hawajui iwe ni struggle gani unapitia, ni vitu vingapi unapitia mpaka kufika pale. Kwa hiyo hii pia imekuwa kama mfano, tuchukue mfano katika vitu tujifunze. Si leo kaondoka na tunaona mtu ana, kuna watu wengine, yani vitu vingine tukivisema inakuwa si vizuri, tuviache tu. Tumpumzishe ndugu yetu, mengine yaendelee.